Kuna tofauti kubwa kati ya ndugu na mtu wako wa karibu. Nisikilize, ndugu yako anaweza kawa hakupendi kwa namna yote ile pale, lakini pia hata upenda wewe upate na madhaibu au upate na mambo mabaya ambayo yatakupotezea uelekeo, lakini watu wako karibu wote wapo karibu yako kisha kwamba unafeli na haufanikiwi kivyovyote vile kuwazidi wao. Hiyo ndo asili ya mtu wa karibu. Sasa nisikize hapa, ukiona watu wako karibu wanakusifia sana, basi ujue kuna sehemu fulani hivi unakwama, na wanajua kabisa hautatoboa kuwazidi wao, hautafika mbali kulinganisha na wao. Mimi nikwambia kitu kimoja, kama haujajenga fikiria kwanza na project hii hapa ambayo ninakuonesha hapa. Ni jengo zuri sana lenye upana wa mita 9.9 na urefu wa mita 9.9. Liko square, ni bonge moja la jengo zuri sana na ndani yake unapata sebule kubwa, dining, jiko, lakini pia kuna vyumba viwili vya kulala na vyumba hivyo vyote ni self. Ukijenga nyumba hii hapa na bado watu wako karibu wakaendelea kukusifia, basi ujue hadhi yako wewe ni kuwa na ghorofa na sio tu kumiliki nyumba ya kuishi. Lakini pia tazama na uwezo wako, unaweza ukajikuta unajifanya kwamba hadhi yako ni ya ghorofa na sio tu nyumba ya kuishi, ikiwa hata banda huwezi kulijenga. Yote ni mawazo tu, na nikwambie tu kwamba jengo hili hapa linatumia jumla ya tofali za blocks 1800, bati zake ni 60 za futi 10 na mbao za kenchi ni 130. Hizo ndo details ambazo nimekuwa nikizitoa mara kwa mara katika ramani ambazo nakuwa nazileta mbele yako hapa, kwa sababu details zingine nyingi huwa zinatofautiana kulingana na mazingira ya ujenzi site. Sawa. Kitu kingine nikwambie ya kwamba kuna watu wengine wamekuwa wakidownload picha ambazo tunakuwa tunazipost mitandaoni. Ni picha ya jengo pamoja na sample ya floor plan kama ambavyo naielezea hapa, wakihisi kwamba hizi ni ramani. No, nasema no, nasema no tena, na ninasema hapana kwa Kiswahili kila mmoja aweze kunielewa. Namaanisha kwamba hii sio ramani, na wewe kama ni mteja au mtu unayetakiwa kujengewa nyumba yako, kama fundi atakuletea ramani ikiwa na muonekano huu, basi mwambie hii sio ramani, kwa sababu ramani lazima ionyeshe vipimo ndani, ramani lazima ionyeshe kimo cha jengo, sio tu mpangilio wa vyumba vitaka vipi. Unaweza ukawekewa mpangilio huu, hujui jengo lako litakuwa na kimo kiasi gani kwenda juu. Hilo nalo ni kosa. Unaweza ukajikuta baadaye na kujengea nyumba kama ya kuku ambayo ukiingia tu kidogo unaweza ukiruka juu kidogo tunaweza kugongana na kenchi huko. Kwa nini uwezi ukamletea noma? Kwa sababu wakati anakuwasilishia mchoro ulikuwa chini tu kama hivi, huwezi jua jengo lako lina kimo kiasi gani. Lakini pia kupata kuona muonekano wa kila upande, yani usilazimike kuchukua ramani hujui hata muonekano wa kila upande unaonekana vipi. Achana na kila upande, ujue vipimo vya bati, angle pitch, king post, kwa mwinuko wa bati vipimo vyake viko vipi, sawa. Isije ikafikia hatua tu tutakuletea ramani baadaye kwenye bati ndio mnaanza tena kunegotiate kwamba bana, kulingana na namna inaonekana hapa tunaweza tukaweka angle pitch kiasi fulani. Hapana, kila kitu lazima kinakuwa na mpangilio wake, na nikwambie tu kwamba ramani sasa hivi tunaandaa kwa mujibu wa sheria za mipango miji. Kwa hiyo kwa ramani tunavyoziandaa sisi tunakuwa na jumla ya kurasa 8, na haya ndio mahitaji muhimu katika ramani yote ile pale ambayo inakuwa imeendelea kwa mujibu wa sheria za mipango miji na ambayo inaweza ikaruhusiwa pia hata kupitishwa mtu aweze kupata kibali cha ujenzi. Cha kwanza, unaweza ukaweka cover kwa sababu cover inaashiria yaliyomo kwenye ramani yako. Of course ramani yako inazungumzia nini na jengo lile ni jengo la aina gani, matumizi yake ni matumizi yapi. Sasa wewe kama una download ramani kama hichi hapo, huwezi ukajua hata ramani kwa matumizi yake ni ramani ina matumizi gani, sawa. Vile vile cha kwanza ni site plan, kwa maana kwamba vipimo vya kiwanja pamoja na jengo ambapo vitaainisha kwa uwazi kabisa jengo litachukua eneo kiasi gani kwenye kiwanja chako na eneo kiasi gani litabakia. Vile vile kuonesha kwamba shimo la choo litakuwa upande gani na chemba zitakuwa kwa mpangilio upi. Hii itaonyesha kwa namna gani jengo lako litakuwa na urahisi au litakuwa na ugumu pia wakati wa kujenga, kwa sababu unaweza ukajikuta wakati umejenga nyumba unajikuta kati ya chemba moja na chemba moja kuna namna fulani ambayo inaweza ikakupa ugumu wa wewe kuziconnect, kiasi kwamba unalazimika kutengeneza chain nyingi sana za chambers kupeleka taka kwenye shimo la choo. Kwa hiyo hili nalo unatakiwa kulijua. Page namba 3, hiyo ni page namba 3, maana namba 1 ni cover, ya pili ni site plan, ya tatu ni floor plan ambayo inaonyesha vipimo vyote nje na ndani. Sio tu vipimo vya ndani kwa maana chumba kina ukubwa gani, hapana. Vipimo vya nje pia, dirisha liko upande gani, kushoto na kulia kwake kuna mita ngapi, ili kuweza kuonyesha kwamba kila kilicho kwenye ramani kinatafsiriwa vyema. Sawa, lakini pia vipimo vya madirisha na milango vinaonekana vyema kabisa kwenye peji hii namba 3. Vile vile kuna grids za setup za msingi, kuona kwamba msingi utatengeneza vipi na lines zake ziko ngapi. Sawa. Peji namba 4 ni section plan, umbo la jengo ambayo itakuonyesha kimo cha jengo, kwa maana jengo litakuwa na urefu kiasi gani kwenda juu, vile vile msingi umeenda chini kiasi gani na bati vipimo vyake viko vipi. Sawa.
Vile vile itaonyesha material yaliyotumika kuandaa milango na madirisha na furniture zote za ndani, rangi iliyotumika kufanya finishing kwa upande wa ndani, lakini pia unene wa ukuta na renta ipo mbali kiasi gani kutokea usawa wa sakafu na vipimo vyake viko vipi pia. Peji namba 5 ni roof plan top view, yani muonekano wa juu wa bati linaonekana vipi. Peji namba 6 ni 2D elevations plan, na hizi ni picha za muonekano wa 2D zikionyesha kila engo katika namna iliyonyooka. Hizi zinasaidia sana kwa sababu fundi anayejenga nyumba atapata muda wa kulitazama jengo katika kila upande na kujua kila kilicho katika upande husika. Sawa. Namba 7 ni 3D ambazo ni picha kama hizi, na namba 8 ni mfumo wa maji taka na vipimo vyake. Sawa. Hope umenielewa. Karibuni sana.